Mume wangu, naomba unisamehe.
Na. Kwa lipi hasa?
Hayo uliyofanya hujui.
Nimefanya nini? Ongea nikuelewe. Ukiniambia sijui mimi nitajuaje?
Hivi mume wangu, kitu chomfanyia yule kaka unadhani umefanya haki kweli? Unajua mume wangu, nafsi inaniuma. Nafsi inaniuma tena inaniuma sana. Nafsi yangu inasononeka, sina amani. Nikipita huko mitaani, mke wa shehe, mke wa shehe, yani nimechafuliwa jina langu mume wangu.
Wewe.
Ndio mimi sijaona makosa haya mpaka kufikia hatua ile. Kweli mume wangu, umeshinda kuvumilia hata kwa nusu saa, kukaa chini kufikiria, hata ungempa adhabu nyingine yoyote, sio kwa adhabu ile ulomfanyia mume wangu. Mimi ni binadamu, mimi sijakamilika wala yeye hajakamilika. Hata kuna makosa ambayo unayafanya. Je, ushakuhukumiwa kama ulivyomhukumu mwenzio? Mume wangu, ulishindwa kutuita, kutuweka chini, kutukana kama kiubinadamu. Yaani umefikia sheria ile kweli mume wangu? Wallahi inaniuma mume wangu, nafsi inachoma, najisikia vibaya kwa ulonitendea. Hujamfanyia yeye, umenifanyia mimi. Naweka wapi sura yangu mume wangu? Kweli
Hivi unakumbuka ile siku nilikuita ndani na nikakuuliza?
ndio nakumbuka.
Unakumbuka? Jibu ulionipa?
Haijalishi mume wangu.
Sawa. Na yeye kijana nilimwita.
Yeah.
Uprise music, baby.
Tiger the winner. The winner. The winner.
Umenipiga stop. Cheza
Yeah. Nipe raha, nipe utamu, nipe mapenzi paka nipate nizamu. Raha unazonipa mi napoteza fahamu, kwa jinsi ninavyokupenda wazazi ndo nafahamu. Nipe raha ukionyesha tabasamu, natazama macho yako nitasema kama sanamu. Nakupenda si utani, sijapotea njia. Twende nyumbani japo wengine watachukia, nategemea uwe wangu malikia. Zingatia kwa haya nayokwambia, nashangaa na kula bila kunawa, unanipa furaha wengine naona chawa. Mara kwanza nilikutaka ila ndo kanikataa.
hiyo yoyote,
Asa vipi mnaonifuata wakati nishampata?
kunywa
Marufuku kunifuata na wala hakuna utata,
Wala hakuna utata, nimepata nitaka napata.
kunywa tano
nachokitaka.
Ah bwana, sikia sasa.
bwana, kunywa wewe, usinitanie
Nisikilize, nisikilize.
Ushanimaliza mafuta, sina tena hali,
Kunya 10.
kwa leo umenikomesha.
Hakuna nimaliza mafuta.
ameshanidondosha kuta, wenzangu na furaha
Nacheza mimi satulia.
penzi unigawa mpaka
Kadi moja.
Mambo mazito leo, mambo mazito.
napagawa,
Yaani leo
nakula bila kunawa, Nimesizi mpaka nimedevela, yani staki mambo mengi, mimi nachowaza hela. Dada samahani, unajua mimi naishi kisela, maana raha unazonipa mpaka nota mahela.
Maliza.
Hakika wewe ni mzuri unapopita unasifika, hakika wewe ni mzuri, ngozi yako inamelemeta. Nafanya kitandani namaliza kwenye mkeka. Demu kama kutaka chana naye mwambie nenda. Raha ya mapenzi ni kumpata ni ya kupenda, unatisha kwa mapozi, kifuani ziwa konzi, kama jike chumbani unapendaga uchokozi, endapo kiniacha mutanitoa machozi.
Bado sana na uniwezi. Yaani bado uniwezi. Au nikupe uchange mwenyewe?
Ah, changa mimi sipendi.
Uliona wapi moto na shana maji, mechelewa kunipenda na kwangu hamna nafasi kwa huyu niliyempata, uzuri wake kama jini, napewa mbele nyuma, nazama mpaka chumvini.
Kama penzi letu gari, basi nimalize mafuta, kama sina tena hali, manusha nigonge.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Waalaikum salaam.
Vipi hali?
Karibu mume wangu. Mume wangu. Ah, mbona hivyo? Basi ashanifikiria vibaya tena.
Kijana,
Ndio.
nimekuita. Sawa? Nimekuita, wito wangu naomba tu nisikilize kwa makini sana. Sawa? Yaani hizi ndevu si unaziona hizi ndevu hizi? Sio kila ndevu. Yaani si nikwambia kitu gani ambacho utaweza kanielewa kwa wakati. Hizi ndevu zina maana yake. Sasa basi, ninachokwambia kitu hiki, mlolongo wako tunauelewa. Sawa? Naomba uachane na mke wangu.
Lakini nikwambie kitu kimoja. Mimi sitembei na mkeo. Unahisi vibaya lakini mimi sitoki na mkeo kabisa.
Sasa nahisi mimi vibaya, si ndio? Taarifa mimi zote ninazo. Sawa? Usifanye mimi nikakaa chini kwa sababu yako wewe, tusije tukaona na wabaya, wewe mwanamume. Na tushaambiwa na Mwenyezi Mungu, kijana yoyote wa kiume, kijana wa kike, ukishafikia umri wa kuoa ama kuolewa, hilo jambo lipite. Sasa nashangaa wewe unaendelea, ila usije kaja ukanilaumu.
Mimi sitembei na mkeo. Unahisi vibaya kwa sababu sio majirani. Salamu kitu cha kawaida kwa sababu mimi naweza nikamsalimia mkeo wewe ukaanza kuhisi vibaya. Mimi sitembei na mwanamke wako.
Tembei na mke wangu. Basi nitakachokifanya mimi
Bana, sikiliza nikwambie. Mimi nimekwambia sitembei na mke wako. Sasa kama unataka kufanya unapotaka kufanya, fanya unachoweza kufanya.
basi sawa, hamna shida. Tutaonana. Analijua yeye na mimi niliyosikia jibu alonipa. Sawa? Kwa hiyo sasa nilichoamua mimi kufanya, kama amefanya kweli, hajafanya kweli, nikaamua kufanya vile. Ndicho kilichotokea.
Mume wangu umenisononesha. Mimi ndio ulioniumiza. Kwa nini ulifikia hatua ile mume wangu? Mimi nina masikio, nina macho na ninaelewa ufahamu wangu uko vizuri. Hata yule si chizi. Ilibidi utuite mume wangu utuambie. Leo umefanya hivi. Mimi hakika mwanamke. Na mwanamke mimi watakuja watu kila aina, kila design, utafanyia wangapi mume wangu? Ingebidi unifate mimi. Kama makosa mimi, kama kukubali nilikubali mimi. Kwa kweli mume wangu umeniumiza. Imeniuma mume wangu.
Hatua uliofikia. Hapana, mimi siwezi kuishi na wewe. Nipe talaka yangu niondoke nyumbani.
Unahitaji?
Nipe talaka yangu niondoke nyumbani.
Unahitaji talaka. Kwanza unajua neno la talaka uzito wake?
Naelewa.
Unaelewa? Sasa basi, mimi najua kuoa, sijui kuacha. Sawa? Najua kuoa, sijui kuacha. Nadhani umenielewa.
Mume wangu nakosea. Nakosea mume wangu, haiwezekani. Mimi siwezi kuishi na mtu kama wewe. Leo umemfanyia yule, kesho utakuja kumfanyia mwingine. Hapana, mimi nipe talaka yangu tu niondoke nyumbani.
Unataka nani kufanyia kama nilivyomfanyia yule kijana? Ila
Sasa mtu gani? Mtu unashinda hata kufikiria.
Sasa umesikia? Kauli yangu ni hii, kalimati wahid haras. Mimi namsamehe yule kijana. Na leo hii nitakaa chini kama nilivyokaa mwanzo. Wiki haishi anakaa vizuri.
Kweli mume wangu.
Ndio nacho, yani hicho nakwambia mimi. Ila sasa akishakaa vizuri, endelea. Ndio nawachanganya wote.
Hapana mume wangu, nashukuru kwa hilo.